BMG pamoja daima.
Katika mkoa wa Mwanza, mradi huu unatekelezwa kwenye vituo vya kutolea huduma 374 vilivyomo mkoani, hospitali zikiwa 16, vituo vya afya vikiwa 50 na zahanati 308. Pia mradi unafika ngazi ya jamii na kutoa ruzuku kwa asasi za kiraia ambazo hushirikiana na timu za usimamizi wa huduma za afya RHMT na CHMT, asasi zinazofanya kazi katika vituo vya kutolea huduma kwa kushirikiana na wahudumu wa afya ngazi ya jamii. Katika mwaka huu wa 4 wa mradi, mbali ya shughuli zote katika kuimarisha ujuzi kwa watenda huduma na kazi nyingine nyingi tunazofanya, mradi umegundua kuna gap katika utoaji wa huduma hizo. Kwa hiyo kwa kushirikiana na kamati za afya za mkoa, kamati za afya za wilaya, tuliangalia gap katika vifaa. Kwa hiyo tunapenda kukabidhi vifaa vyenye thamani ya shilingi 66,279,426 kwa mkoa wa Mwanza, ambavyo vitagawiwa vyote kwenye vituo vya kutolea huduma 38 mkoa wa Mwanza, zikiwemo hospitali 7, vituo vya afya 21 na zahanati 10 katika kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi kwa akina mama na watoto. Kwa wilaya ya Ukerewe tunakabidhi vifaa vyenye thamani ya shilingi milioni 11,118,445 katika hospitali ya wilaya yetu hii, vituo vya afya vitatu na zahanati 4. Ndugu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa heshima na taazima tunaomba kukabidhi vifaa hivi kwa ajili ya kuanza zoezi la usambazaji ili kuokoa maisha ya mama. Kuna vifaa hivi viko vya aina mbalimbali, vyote vimejikita katika kuboresha huduma ya mama na mtoto na kuokoa maisha ya mtoto. Kuna oxygen concentrator ambazo ni vifaa muhimu sana kwa wale watoto ambao wanazaliwa wakiwa na matatizo ya kupumua, ambao ndio hasa sababu ya vifo vya watoto. Tuna lens board, tuna nyuzi za kufanyia operesheni ambazo ni ghali na hazipatikani kwa urahisi. Zote hizo ni katika kuboresha huduma ya afya na huduma ya mtoto.
Tuwashukuru sana ndugu zetu Waboresha Afya, mradi ambao umefanya kazi kubwa sana kwenye mkoa. Kama mnavyojua, Dr. John Pombe Joseph Magufuli, rais wetu, ameweka fedha nyingi sana kwenye vituo vya afya, kwenye hospitali zetu za wilaya, hospitali za mikoa. Kwa hiyo sasa hivi tunaenda kwa kushirikiana na wadau, serikali imetenga fedha nyingi kwa ajili ya vifaa, lakini vile vile kwa kushirikiana na wadau sasa tunazidi kuimarisha uwezo wetu wa utoaji huduma. Na nyinyi mnajua kwenye hospitali yetu sasa hivi huduma zimeboreka kidogo. Huko nyuma huduma zilikuwa kidogo ni changamoto, lakini tokea ingia awamu ya 5 huduma zimeboreka, sio tu kwenye hospitali ya wilaya, lakini Mheshimiwa Rais alitoa fedha kujenga hospitali ya Bwisya Ukara, lakini tunajua vituo vya afya vimeimarishwa sana, zahanati zimeimarishwa sana, mnajua vituo vya Ilangala, Muriti, vyote vimeimarishwa sana. Kwa hiyo na vifaa hivi tunawashukuru wabia wetu wa maendeleo, vitaimarisha utoaji wa huduma. Wakati huo serikali ikiendelea, na mlimsikia Mheshimiwa Rais alipofanya mkutano na madaktari na watu wa sekta ya afya, aliagiza madaktari 1000 waajiriwe. Tunajua hawatoshi, lakini kwa kuanzia kuweka nguvu, na aliahidi kwamba serikali itazidi kuajiri jinsi uwezo unavyozidi kukua. Kwa hiyo serikali inafanya kazi kubwa sana katika sekta ya afya, na ni kwa sababu tu rais aliahidi wakati wa uchaguzi kwamba bila kuwa na jamii yenye afya timamu si rahisi kuleta maendeleo. Kwa hiyo hiki ndio kinachotekelezwa kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo niwapongeze sana wana Ukerewe. Najua vifaa hivi si vingi, lakini afadhali kuwa navyo kuliko kukosa kabisa. Mashine hizi zinahitajika haswa kuokoa maisha ya kina mama wakati wa kujifungua na maisha ya watoto wadogo chini ya miaka 5, tokea siku ya kwanza mpaka wanapofikisha miaka 5. Huo ndio msukumo wa serikali katika sekta ya afya, kwa sababu hilo ndio taifa tunalolitegemea. Niwashukuru sana, niwapongeze sana wabia wetu. Muendelee kutuunga mkono. Serikali inawaunga mkono ya awamu ya 5. Rais wetu anasimamia utawala bora Sera safi ambazo zinawezesha wadau kuja na kutunga mkono kwenye kuimarisha sekta zetu za kimaendeleo.